Klub A to Z.
Nilipokuwa chuoni, shida kubwa mimi nilisoma kule Marekani. Kwa hiyo kuanzia degree zangu ya kwanza na kuendelea nilisoma kule Marekani. Miaka hiyo tunaongelea mwanzoni mwa 90, 1990 nafikiri mimi ndo nimeanza degree ya kwanza. Kwa hiyo miaka ile wanafunzi wote kule wana magari, let's say 90% wana magari, lakini redio zilikuwa ghali sana, very expensive. Kwa unakuta redio dola 500, 400, ni hela nyingi sana kwa mwanafunzi. Nikatafuta mbadala. Kuna zile junkyards, magari yakipata ajali, tuseme kama hapa labda uende kwa watu wa insurance, yale magari yanaenda yanalundikwa, alafu yakilundikwa yanasagwa. Sasa wale wamelipa insurance, lakini redio zake ziko intact. Kwa hiyo mimi nikajenga relationship na wale wanao man zile yards. Nitakuja huko baadaye kuongea about capital relationship, relationship ya mtaji wa mahusiano. Kwa hiyo mimi nikawa nachukua zile redio kisheria. Kwa hiyo nachukua redio kule nyuma, mnachukua markup, mnaandika namba ya gari na ajali ilipotoka, unalipa. Ninakatafuta fundi, yule yule mzee pale akanitafutia fundi. Sasa redio zile zilikuwa zinatengenezewa nyumbani kwangu. Sijui kama mtu anayejua bed sitter. Bed sitter ni chumba ambacho chumba chako, kitanda, jiko, the only kitu kinachokutenganisha ni choo, ni washrooms. Kwa kile chumba changu ndio kilikuwa workshop. Kwa nikawa nanunua zile redio shilingi 5, dola 5, dola 10, depending na type na uzuri wake. Then mimi nazitengeneza, nazisafisha, nazipaki kwenye mabox, alafu naziuza labda dola 50, dola 60, dola 40 namna hiyo. Yule babu kule namrudishia dola 5 extra ya ile niliyonunulia ambayo inaenda kwenye yard. Makubaliano yetu ni kwamba yeye ana extend credit kwangu, kwa hiyo siwezi kumlipa kabla sijaziuza. Kwa mwezi ninaweza kuwa nauza labda redio 100, redio 150 namna ile, wakati shule zikiwa zinaenda. Kwa yale matangazo nayachukua nayabandika kwenye vyuo na nawaambia kabisa siku saa za kupiga simu, please call, labda kuanzia saa 1, saa 2 usiku na Jumamosi. Kwa hiyo nabandika hapa kama chuo cha IFM, chuo kikuu, chuo cha DIT, vyovyote hivyo. Kwa hiyo unapata mauzo. Sasa unaweza kusema labda mtaji ulitoka wapi? Nimeongelea habari ya shule, mtaji ulikuwa ni pocket money, then nikajenga mtaji kwa yale niliyokuwa nauza. Lakini kule mimi nimefanya kazi ya kuendesha lori la takataka, nimefanya kazi McDonald's. Kwa hiyo nimefanya kazi hizo za namna hiyo kwa muda. Nikagundua pia kwamba wanafunzi wakifunga vyuo wanahama, either wana mizigo ya kwao ya kuhama.